Siku ya leo tunataka kusema ya kwamba tumefaulu kuweza kuarrest various cartons za various brands za second generation brews ambayo iliweza kupatikana katika sehemu ya Sakutiek, na katika Sakutiek tuliweza kupata 56 cartons, na hapa Narok Central, hapa Narok Town tumeweza kupata 11 cartons za second generation brews. Hizi zote zimetoka kutoka kwa mama ambaye ndiye amekuwa major supplier, na KRA wamethibitisha kwamba hizi stickers mnazoona hapa sio za kwao. Kwa hivyo tunataka kujulisha pia wale watumizi wa mvinyo ya kwamba wakati wananunua pombe ndio wahakikishe kwamba ni pombe ambayo imetoka katika hivi viwanda ambavyo vimeweza kuwa licensed kutengeneza hizi pombe. Wahakikishe kwamba wanaangalia zile stickers za KRA, kwa sababu kama vile ambavyo mnaiona hii, it is fake. Tumeweza kuwasilisha hii pombe kwa government chemist, so tunangojea majibu, lakini siku ya leo tutaweza kuwasilisha kotini wale ambao wanahusika katika uuzaji wa hii pombe, akiwamo yule major supplier ambaye ana supply katika area ya Sakutiek na pia Narok Town, na hivyo hivyo pia there are 11 others ambao tumeweza kushika wakiwa wana operate wines and spirit na wakiwa wanauza hizi pombe za second generation brews ambazo they are not licensed na ambazo pia contents zake tunazishuku kwamba ni ile ambayo pengine watu wamejitengenezea na wamejaza.